Masanja Television, we do gospel.
Habari, hii ni Masanja Television kutokea jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja tunaendelea kukupa vile vitu ambavyo ni update ambazo hujawahi kusikia kutoka sehemu yoyote na huenda unatamani sana kuvijua na unaendelea unatamani kuvifahamu kwa undani. Masanja TV ipo kwa ajili yako kukufahamisha yale mengi ambayo yanaendelea kujiri ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Leo nipo kituo cha airport, njia kuelekea Gongo la Mboto. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Leo nitakujuza juu ya mambo ambayo tunayaona yanafanyika lakini huenda hatuyafahamu kiundani. Leo nipo na jamaa hapa, nitapiga naye story na kumuuliza mengi mengi kuhusu kazi ambayo anaifanya. Ni kazi ya mikono yake, ni kijana ambaye amethubutu kutafuta maisha kwa njia halali bila kudhurumu, kutapeli au kufanya vitendo ambavyo visivyo sahihi. Nitamuuliza yeye anafanya ishu gani na tutajua ishu gani anafanya na inampa matokeo gani katika maisha yake. Mambo vipi?
Fresh.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Haji.
Unafanya biashara gani?
Nauza chenji.
Unauza chenji. Watu wanategemea kusikia kwamba unafanya biashara, wangetegemea kuona kwamba unafanya biashara aidha unauza vitu, bidhaa. Kwa nini unauza chenji?
Chenji nayo kama bidhaa, kwa maana na mimi nachukua sehemu na nauza.
Bwana, tunaambiwa chenji ni kama bidhaa. Usiendelee kutoka, mimi nipo naye, nataka nimuulize chenji ni kama bidhaa. Kwa nini unasema chenji ni kama bidhaa?
Kwa maana mtu anazitafuta hizi, mimi muda mwingine benki hazipo, nanunua na mimi kama mtu mwingine.
Kwa hiyo yani pesa inamnunua pesa.
Ndio.
Kwa nini pesa mnunue pesa?
Hiyo inatokana na kuwa watu wengine
Tunaendelea kufahamu mengi zaidi kutoka kwa kijana ambaye amethubutu kufanya. Umesema unauza biashara, unafanya biashara ya kuuza chenchi. Je, ni changamoto gani kama kijana na katika biashara yako unazipata kutokana na kazi ambayo unaifanya ambayo inakuingizia kipato? Ni changamoto gani?
hapa nanilia kama moja, mtu akija yani anatingisha hii meza kama hivi. Umeona? Hapo mimi natakiwa hapo nianze tena kupanga. Hasa nyingine kuna mateja hapa wanapigaga debe. Ukikaa vibaya anachukua kama hivi, hiyo inakuwa kwako. Inaanza changamoto. Nyingine nazipata kwa makonda. Makonda inabidi nimfukuzie konda mwingine amechukua chenji, anatakiwa nimfukuzie mpaka kwenye gari. Gari inavuka mataa, inabidi nivuke kituo nikachukue hela. Nyingine nawafuata wenyewe makonda hapo nawapa hela. Ndio hizo changamoto ninazopata.
Kama ulivyosikia, hizo ni baadhi ya changamoto ambaye kijana anazipata kutokana na biashara yake ya kuuza chenchi. Je, unafikiri ni nini ambacho unaweza ukaomba kwa jamii au ukaomba kwa viongozi wakusaidie kuhusiana na biashara ambayo unafanya?
Kama ana uwezo wanitengenezee meza ya chuma ya hapa ambayo haiwezi kutoka, ambayo huwezi hata ukaitingisha ikadondosha bidhaa. Ndio hiyo.
Na unapata faida gani kutokana na biashara ambayo unafanya?
Hapa katika biashara napata faida kweli. Kwa maana hapa mimi kwenye 1000 napata faida yangu 200. Kwa maana hapa kwenye kama 1000 naweka 800, kwa maana mimi faida yangu 200 katika kila 1000.
Okay, hayo ni mengi ambayo zaidi tunaendelea kukufikishia Masanja Television. Kama unavyoona watu wanaangalia kitu gani ambacho kinaendelea. Ni mengi ambayo tunatamani kukujuza kama Masanja Television.
Masanja Television, we do gospel.